Maono ya mbeba maono, yaani maono niliyo nayo mimi, maono niliyo nayo mimi nikiwa mbeba maono, maono niliyo nayo mimi, maono niliyo nayo mimi. Ni muhimu sana ujifunze kwa bidii uweze kuelewa maono niliyo nayo mimi. Unapokuja mahali hapa ili ufaidi baraka ambazo Mungu ameziachilia katika huduma hii, ili uweze kuelewa baraka ambazo Mungu ameachilia katika kanisa hili la Rehoboth, katika maono haya ya Rehoboth, katika maono aliyonipa. Kwa hiyo inabidi ujifunze, kujifunza na kuelewa. Baada ya kujifunza na kuelewa, tunaenda katika hatua nyingine ya kutumikia yale maono, kutumika katika yale maono, kutumika katika yale maono, kutumika katika yale maono. Wale ambao tumeanza, wale ambao tulipoanza huduma hii, sasa nataka nikuambie kwamba mtajitathmini, mtajitathmini, mtaona tulivyoanza ndivyo ulivyo, au kuna mahali uliluzi mahali, na kama uliluzi mahali uliluzi wapi, na kama uliluzi mahali uliluzi wapi. Kuna vitu ambavyo ulipoteza sana, kuna vitu ambavyo ulipoteza sana. Yaani nataka nikufundishe ujue kwamba kuna vitu ambavyo umepoteza sana na kuna hasara ambayo ulipata sana. Kwa sababu unapoenda Mungu alipoachilia haya maono, tayari maono nilikuambia maono haya yana nguvu, maono haya tayari yamejitosheleza, yana utajiri wake. Maono yana utajiri wake, yana bajeti yake. Kwa lugha nyingine, Mungu anapoachilia maono kwa mtumishi wa Mungu, maono haya ameachilia na bajeti yake, ameachilia na utajiri wake, ameachilia na heshima yake. Haleluya! Ameachilia na jina. Kadiri tunavyotumika kwa bidii na kwa uaminifu, jina hili litaendelea kupanda juu viwango kwenda viwango katika mataifa. Haleluya! Na ndio maana nikuambia mimi kwa kuelewa, nilipopewa maono haya na nilisikiliza kwa bidii. Mwanzoni nilikuwa ninashindana nayo maono. Tangu nikiwa Singida nasema mimi nitakuwa nafanya part time. Naenda nafanya, narudi naingia kwenye shughuli zangu. Naenda naingia kwenye shughuli zangu. Lakini Mungu akawa anasema hapa na mimi full time uwe kwenye huduma. Nimekupa maono makubwa, nahitaji uyafikishe mbali. Kuna watu wanayasubiri. Hasa kwa nituma naenda mikoani narudi, naenda mikoani narudi, naenda mikoani narudi. Lakini kuna wakati naenda Moshi, nilipofika hapa Arusha, nimetoka Singida nimefika hapa Arusha, nilipanda basi la Mteni nikafika hapa Arusha, nikachukua kosta za Moshi, kuingia kwenye kosta za Moshi, kufika hapa Mianzini, wakati nimetoka stendi hapo nikiwa kwenye kosta, kufika hapa Mianzini nasikia sauti inasema, mji huu uje mwezi usipite. Kuna watu wanahitaji kufutwa machozi, mwezi uje usipite kwa tarehe hii niliyosema na wewe. Naenda Moshi usiku, nasikia sauti nasema, narudia maradufu maradufu, nasema kwamba nilivyosema nawe, mwezi usipite, uje Arusha, urudi Arusha, uje Arusha kwa huduma. Nikafanya huduma Moshi, nikarudi wiki ya pili Singida, wiki ya tatu nikasikia sauti hiyo tena inaendelea kusema, ninatangaza kwamba tarehe niliyosema nawe isipite bila kufika Arusha. Kuna watu wanahitaji kufutwa machozi, kufunguliwa katika vifungo mbalimbali. Nikatoka Singida nikaja Arusha. Nilipokuja Arusha nikajifungia kwenye hoteli moja inaitwa Merwin hapa Arusha. Nilipojifungia kwenye hoteli, nikachukua hoteli hiyo nikawa na maombi siku tatu. Nikiwa na maombi, Roho wa Mungu akaniambia, tafuta ukumbi, tengeneza matangazo, mahali utakapokuwa nitawaleta watu wangu. Mahali utakapokuwa nitawaleta watu. Ndivyo nilivyotii sauti hii ya maono. Haleluya. Somo hili refu tuendelea kufundisha sauti, namna ambavyo maono yanavyokuwa na sauti. Kadiri unavyobeba maono, unavyoshikamana na maono, kadiri unavyotembea, maono pia huaga yana sauti. Maono na Mungu anapokupa maono, maono yale ni mzigo uko ndani ya moyo wako. Maono yale ni mzigo uko ndani ya moyo wako. Hakuna mtu atakutenganisha na maono ambayo Mungu amekupa. Hakuna mtu atakutenganisha na maono ambayo Mungu amekupa. Maono yana mzigo ndani ya moyo wa mtu, yameshikamanishwa na mtu. Maono yameshikamanishwa na mtu, yameshikamanishwa na mtu, yana mzigo ndani ya moyo wa mtu. Alafu akiwa na mzigo ndani ya mtu, yana sauti. Kadiri unavyotembea, Mungu anapotaka kufanya jambo mahali, ukifikia Mungu anataka afanye jambo juu ya jambo fulani, au anataka afanye jambo, anaweza kukusudia kufanya jambo hapa Arusha, atakwambia nasema jambo, analisema jambo, unalisikiliza, unalielewa. Kama nilivyotii kuja hapa sasa Arusha, nikachukua hatua, nikatii, nikatengeneza matangazo. Baada ya kutengeneza matangazo, huwa nasema mara zote Baada ya kutengeneza nikatoa picha nikapeleka Radio Habari Maalum. Niliuliza wapi matangazo yatatengenezwa, nikaambiwa Radio Habari Maalum. Kapeleka, nikaenda Radio Habari Maalum nikawapa picha yangu, wakaniambia pesa, nikalipa pesa, nikaondoka, nikasafiri, nikaenda Singida. Nilipoenda Singida, wakati najiandaa kurudi Arusha kwa ajili ya semina, nilipofika hapa Arusha nauliza matangazo, naambiwa bado hajawa tayari. Nimekuja Jumatatu, hajawa tayari. Semina inaanza Alhamisi, Jumanne bado. Wakasema umeme ulikuwa unasumbua. Siku ya Jumatano yakaletwa Jumatano jioni saa 12 kasoro hivi Kimahama pale nikayapokea. Nilipoyapokea yale matangazo ni mengi, ni nani wa kubandika? Hakuna. Hasa ujue maono, unapotembea na maono, Mungu huwa anatengeneza mazingira anapotaka kufanya jambo lolote. Wakati nikiwa katika kupokea yale matangazo, na yapokea yale matangazo, nikaweka mkono juu yake nikayabariki. Nilipoyabariki na ninaona ni jioni sasa, nani atabandika semina inaanza kesho? Nani atabandika? Namaliza kuyabariki, kuyaombea, ghafla nasema amina. Kuna watoto fulani mtaani kanambia, baba shikamoo, tupe si tubandike. Ni kama walikuwepo kwenye kikao cha maandalizi ya semina. Na wakati ule ni mimi tu nashughulika naye, ni mimi tu nahangaika naye. Nipe baba matangazo tukabandike. Nikawakemea, tokeni nyinyi watoto. Wakaondoka. Wakati nipa mgongo, Roho Mungu akaniambia, hadi watumishi wangu waite wape matangazo. Nikamwambia njooni watoto. Wakaja. Nikamwambia haya matangazo ndio kuyabandika. Nikamwambia baba, sisi tunabandika, tupe 15,000. Sisi tutabandika. Tupe 15,000, tutanunua gundi, tutabandika. Nikayafungua, nikachukua sample matangazo matatu. Nikawaita njoo, nikawabariki, nikawaombea, nikamwambia nipunguzieni. Wakasema tupe 13,000, nikawapa 13,000. Akasema tutanunua gundi, nikakupumzika kuendelea kuomba. Wakati nimerudi hoteli naendelea kuomba, nikaombea Mungu bariki. Wakati nafanya hivyo, nakuja toka kwenye saa 1:30 hivi kwenye saa, nikakuta wale watoto wamebandika matangazo kwenye nguzo za TANESCO, kwenye makalvati, kwenye nyumba za watu. Nikaenda huko kwenye uwanja stadium, ukakuta wamebandika kwenye manyumba, yani wamebandika kweli. Nikamwambia wamebandika haswa. Na kesho naenda kwenye ukumbi wa semina, ilikuwa ni Alert Cinema. Naenda kwenye ukumbi wa semina saa 10 jioni, naenda kwenye ukumbi, nikakuta ukumbi umejaa watu. Ukumbi umejaa watu. Haleluya, piga makofi kwa Bwana Yesu. Nikakuta ukumbi umejaa watu. Ukumbi ulivyokuwa umejaa watu. Ukumbi ulivyokuwa umejaa watu. Nikasema Mungu rosho. Nikakaa katikati na mimi ya watu. Nilipokaa katikati ya watu walikuwa wanifahamu pia. Nikakaa katikati ya watu, nilitoa pesa pia, nilikodisha vyombo vya muziki, niliongea na marehemu Sedekia, niliwalipa hela bendi yake kaimba, walinipa, waliniambia kiasi gani cha pesa nikalipa. Na ile semina ya mwanzo ilikosti 1,500,000. Ilikosti 1,500,000. Na ndivyo ilivyokuwa ile pesa nilikuwa nayo benki. Na wakati nikiwa kwenye maombi ya kuandaa ule mkutano, ninaomba Mungu, sasa mkutano unahitaji, una cost, unahitaji gharama. Sasa nitafanyaje? Hizi pesa zitakuwaje kulipa ukumbi pamoja na matangazo pamoja na vyombo? Unajua Mungu alivyosema nami kwamba ukiwa mtumishi wangu chochote ulicho nacho ni cha kwangu. Ukiwa mtumishi wangu chochote ulicho nacho ni cha kwangu. Sasa baada ya Mungu kusema nami ujumbe huu, ukiwa mtumishi wangu chochote ulicho nacho ni cha kwangu, niliitikia. Na nilipoitikia ile pesa nilienda kuitoa benki. Baada ya kuitoa benki nikaenda kulipia ukumbi, nikalipia vyombo vya Sedekia na timu yake, nikalipia pamoja na matangazo, pamoja na malazi niliyokuwa nalala hoteli. Mungu wetu asifiwe. Kwa hiyo katika hayo nataka nikwambie kwamba ndivyo Mungu alivyoanza kazi hapa Arusha. Sasa nilivyotikwa wakati siku ya kwanza semina niliposimama, wakaimba wakaimba kina Sedekia, niliposimama kaniambia sasa nenda mbele. Nikatoka mbele nimebeba Biblia yangu nikaenda mbele. Niliposimama nasimama tu hivi namshukuru Mungu kwa ajili ya semina hiyo ambayo Mungu amewezesha kuifikia. Nilipomshukuru Mungu hivi niliona nguvu ya Mungu ikashuka katika madhabahu kwa jinsi ya ajabu. Ilinishukia nguvu ya Mungu kwa jinsi ya ajabu katika madhabahu, katika madhabahu nasema katika ile stage ya Elite Cinema. Nguvu ile iliposhuka, Roho wa Mungu akanipa neema kuona mtu anaingia kwenye mlango wa ukumbi wa ukumbi ule wa Elite Cinema. Mtu anaingia akaniambia, mwambie aje mbele.
Wakati anasonga kuja mbele kumshika mkono wake, nguvu ya Mungu ililipua nguvu za giza ndani yake, mapepo akalipuka, yakaondoka, yakafukuzwa. Wakati anaondoka, nikaona nguvu ya Mungu, nikaona nguvu ya ajabu ikaanza kutembea katika ukumbi wa Light Cinema. Haleluya! Mungu alianza kuponya, naona watu wanaanguka, kuna watu wanafunguliwa, mapepo yanawatoka watu. Nguvu ya Mungu inatenda kazi kwa namna ajabu. Na mimi hapo nikiwa mbele hapo kwenye madhabahu hapo kwenye stage ya Light Cinema, ili nilishikwa na mshangao, lakini nguvu iliendelea kuongezeka ndani yangu. Nguvu ilivyokuwa inaongezeka ndani yangu ndivyo ilivyokuwa inamwagikia wale watu. Haleluya! Ilikuwa inawamwagikia ile flow iliyokuwa inamiminwa ndani yangu, ilikuwa inawamiminikia wale watu, na watu walifunguliwa kwa namna isiyo ya kawaida. Nilifanya huduma maeneo mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania, lakini ile semina ya mwanzo nilipotii sauti ya Mungu kwa maono aliyenituma kuanza huduma hii Arusha, nguvu ya Mungu ilianza na mimi kwa namna isiyo ya kawaida. Kwa hiyo miujiza ambayo ilifanyika ile siku ya kwanza, hata sikusoma neno, badala yake nikamshukuru Mungu na kulibariki jina lake. Ilikuwa ni semina siku ile. Baada ya semina ile, siku ya kwanza, siku ya pili, watu waliendelea kuongezeka wengi. Sasa siku ya pili yake usiku, Roho wa Mungu akaniambia, ninasema nawe, hao watu ambao unawaona wanafunguliwa wengi hapa, bado wengi sana wako vichochoroni, wako manyumbani, wanakuja, wanaikimbilia huduma hii, wanaijia. Na akasema kama ulivyotii sauti yangu kwa wakati ukaja. Sikiliza kitu hichi uweze kukielewa. Sauti ambayo Mungu alisema nami, kama umetii sauti yangu ukaja Arusha kwa wakati, ukatoka Singida ukaja Arusha kwa wakati, na watu wakafunguliwa waliokuwa katika vifungo mbalimbali, waliokuwa kwenye shida mbalimbali wakaponywa, waliokuwa wamekusudiwa mabaya na shetani wakafunguliwa, Mungu akawaponya akawaokoa. Kama umetii sauti yangu kwa wakati, ninakupa mataifa.
Amen.
Kitu ambacho Mungu alisema wakati nilipotii sauti yake kuja hapa Arusha, nilipotii maono kuja Arusha, akaniambia kama umetii kutoka Singida ukafanya semina hii, na ile semina niliandaa, ile semina iliandaliwa kwa siku tatu. Na kama iliandaliwa kwa siku tatu ile semina, na niko peke yangu, na niko peke yangu, niko peke yangu, fedha nimelipa mimi, naenda kuhubiri mimi. Yaani hicho kitu ukielewa kwamba kuna Mungu anaandaaga watumishi aliowaandaa wako full commando. Haleluya. Wako full commando. Kwa hiyo wewe unapoenda kwao ujifunze kwao. Wewe umeletwa hapo ujifunze maono nilio nayo. Umeletwa hapa upande mbegu zako, usapoti maono. Usapoti maono yangu kwa fedha, usapoti maono yangu kwa maombi, usapoti maono yangu kwa kipawa chochote ulicho nacho. Mwimbaji unakuja hapa, omba pamoja nami, imba pamoja nami, tumika pamoja nami. Unapokuja mahali hapa, kipawa ulicho nacho, maono ulionayo, unayaconnect na maono nilionayo. Haleluya! Unayaconnect na upako nilionao, unaconnect na maono makubwa nilionayo, unayaconnect na nguvu nilionayo. Ndio maana nakwambia niko tu katika madhabahu ile, katika stage ya Light Cinema. Niko madhabahu, niko kwenye stage. Hakuna niliyomwekea mkono. Lakini ukumbini huko watu wanaguswa na nguvu ya Mungu ambayo inaachiliwa na Mungu kutoka mimi niliko. Haleluya. Mtumishi wa Mungu anatembea na ujumbe wa Mungu, anatembea na nguvu ya Mungu, anatembea na mamlaka ya Mungu. Hilo shetani anajua na Mungu anajua na mwanadamu anatakiwa ajue. Haleluya. Kuna watumishi waliyebeba maono, waliyejaa kusudi la Mungu, waliyejaa kilio cha Mungu juu ya watu wake, ambaye Mungu amewapa kilio juu ya roho zinazopotea. Kwa hiyo hata akiwa peke yake anaweza akapaza sauti kama ya wana batizaji. Kwa hiyo muelewe, na ninataka nikuambie kuna watumishi wa aina tatu. Ujue kwamba huyu mtumishi anayeongea ni wa tepu gani.
Amen.
Unapokuwa na yeye umuelewe ni wa tepu gani. Kuna watumishi wa aina tatu. Kuna watumishi waliojituma wenyewe. Kuna watumishi waliotumwa na wanadamu na dini zao. Kuna watumishi waliotumwa na Mungu.
Amen.
Kama mimi hapa. Yaani hapa hakuna mtu aliyekaa mimi akasema tunakuita. Ule kuketi hapo unasema unaniita mimi. Wewe umekuja kupona njaa, kupona ugonjwa, kupona matatizo yako, kuchukua mitaji yako.
Amen. Kweli Baba.
Nimebebana na makampuni ya watu katika jina la Yesu. Pokea kampuni yako katika Zao, yanawapa miradi yao, yanawapa watoto, yanawapa kazi, yanawapa scholarship, yanawapa vyeo, yanawapa ponyaji. Kila mtu ana majibu kwa mtumishi wa Mungu aliyebeba maono. Glory, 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 glory. Haleluya, Yesu ni Bwana. Mtumishi wa Mungu aliyebeba maono, ukisikia amebeba maono, manake amebeba majibu ya watu. Kwa hiyo unapofika kwa watu kama sisi, huwa tubembelezi watu. Kwa kama huko ulikotoka ulizoea kubembelezwa, hapo bembelezwi. Hapo unafundishwa njia ni hii. Ulitekwa na shetani kwa sababu ya kiburi chako. Uliteswa na majini yako kwa sababu ya kutokujua. Unafundishwa, unaelekezwa njia ni hii. Ndio maana huwa unapokea miujiza kirahisi rahisi, kwa sababu I know, ninajua mimi ni nani. Ninajua nimebeba nini. Ninajua nimetumwa na Mungu kitu gani. Na Mungu akinipa ujumbe, iwe ni wa kwako, iwe ni wa mkoa, iwe ni wa nchi, iwe ni wa taifa. Kuna wakati nilitumwa hapa, niliondoka nikaenda mkoa wa Kagera, nikapeleka ujumbe. Kuna wakati niliondoka nikaenda. Kuna wakati nilienda Kongo. Makumbuka mwaka jana hapa Mungu akasema nami madhabahuni kunipeleka Marekani. Kaniambia nenda Marekani. Kuna watu wanahitaji kufutwa machozi, nenda Marekani. Nilipigana kwa gharama zote mpaka nikaenda Marekani. Hakuna mzungu aliyenilipia nauli, hakuna aliyeniambia njoo. Nilishuka Marekani kama askari aliyeshuka wa mwavuli. Wanashangaa, na hakuna aliyenikuwa ananifahamu kule. Na kilichonitambulisha ni nguvu ya Mungu iliyokuwa inatenda kazi ndani yao. Iliyonitambulisha ni nguvu ya maono. Iliyonitambulisha Marekani ni nguvu ya maono. Haleluya. Haleluya. Say power of vision. Power of vision. Maono ya nguvu ndio yaliyonitambulisha kule. Maono yaliyonitambulisha kule ya Mungu ya nguvu. Nilipoanza kusema ujumbe, watu walianza kufunguliwa. Marekani wakaanza kutangaziana, tuna mtumishi wa Mungu ameingia hapa kutoka Afrika. Kuna mtumishi wa Mungu ameingia hapa kutoka Afrika. Haleluya. Ndio nikaanza kanyaga state kwa state. Haleluya. Miujiza mikubwa ikaanza kufanyika mpaka leo nina watoto wa kiroho waliozaliwa Marekani kwa huduma nilienda mwaka jana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Mbeba Maono anaposafiri, anapotembea au anapofanya jambo, analifanya akiwa na Mungu wake. Analifanya akiwa na Mungu. Habahatishi, nina uhakika. Mimi kitu ninachofanya nina uhakika na kitu nafanya. Mungu aliyeniita huwa namsikiliza. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Nikihakikisha ni yeye aliyesema nami, huwa nachukua hatua nikijua mbele kwa mbele, hatua mbele kwa mbele, njia itatokea ni kwa namna gani, kwa jinsi gani kitu kitafanyika. Haleluya. Kwa hiyo huwa ni watumishi waliolipa gharama. Huwa ni watumishi waliolipa gharama. Na mtumishi wa namna hii hawezi akafikia kiwango hichi, anapita kwenye mikono ya watu wenye nguvu. Haleluya. Anapita kwenye mikono ya watu wenye nguvu. Nashukuru nilipozaliwa mara pili nikaokolewa. Nashukuru Mungu alinipa neema nikalelewa vizuri katika misingi mizuri ya kiroho. Nilipolelewa vizuri katika misingi ya kiroho, nikaendelea kukua. Wakati naanza huduma, Mungu akaniconnect na huduma ya Dr. Morris Cerullo wa Marekani. Aliponiconnect na huduma hii, huduma hii inasifika kwa kufundisha neno, haikupi hela.
Amina.
Dr. Morris Cerullo huduma yake ni School of Ministry, shule ya huduma. Anakufundisha kuhusu huduma yako.
Amen.
Na huwa tulikuwa tunambariki yeye kwa namna tunavyoweza.
Amina.
Si wa kudai hela, sababu tulikuwa tunambariki, tunamshukuru kwa kile ambacho tunaweza.
Amina.
Sasa nikashukuru, nikafundishwa mafundisho nikaiva. Nikafundisha neno nikaiva. Nikafundishwa neno nikaiva. Na mimi nikawa nafanya kazi ya kufundisha neno. Nikawa coordinator wa School of Ministry nikiwa Singida, mkoa wa Singida, na tukaingia mikoa mbalimbali tukiwa tunafanya huduma. Mungu akaniwezesha na tukawa tunaona nguvu ya Mungu. Nafanya kazi, nafanya biashara, napata fedha, na support huduma yangu. Nafanya kazi, nafanya biashara, na support huduma yangu. Haleluya. Mpaka wakati nakwambia naanza huduma, fedha ambazo nilitumia 1,500,000 ni fedha ambazo nilizalisha mimi kwa mikono yangu, kwa biashara yangu.
Amina.
Na nikapanda kwenye huduma.
Amen.
Sasa siwezi kupanda 1,500,000 kwenye huduma Mji mpya kwa kazi mpya kama sina hakika na kitu ambacho Mungu amenituma kufanya. Na naambia ukiwa mtumishi wangu, chochote ulicho nacho ni cha kwangu. Kwa hiyo huwezi kusubiri watu wanapotea, unasubiri fedha zije kutoka nje. Kwa hiyo watu waliponywa wengi sana, matajiri wasomi hapa Arusha, lakini hawakujua aliyelipa gharama ni nani. Mhubiri huyu aliyekuwa anahubiri amelipa ukumbi, mhubiri huyu amelipa vyombo vipaza sauti, mhubiri huyu amejilipia hoteli. Kwa hiyo amejitoa 100% kuwatumikia watu wake. Na mtumishi wa namna hiyo, Mungu jicho lake huwa liko kwake.
Amen.
Maana mwanadamu afikie kiwango hicho, Mungu anahusika kumwandaa mpaka afikie kiwango hicho. Ni watumishi wachache ambao wanaweza wakatumika kiwango hicho. Anaweza kujitoa yeye mwenyewe kufundisha, anaweza kujitoa kulipa fedha mwenyewe, anaweza kujitoa kwa hali na mali kuwahudumia watu. Yeye mwenyewe akiwa amelipa, amegharimia, amelipa gharama. Ni wachache. Na ndio maana sasa hivi ukimwita mwimbaji njoo imba hapa, anasema nitumie nauli kwanza. Hawajakutana na Yesu aliyetumwa. Hawajakutana na Yesu aliyetumwa. Hawajakutana na Yesu aliyetumwa na Baba akakubali kifo cha aibu msalabani. Alipokufa kifo cha aibu msalabani na watu wakashuhudia, akasema kama Yesu alivyojitoa na sisi tunapaswa kujitoa kwa ajili ya hao ndugu, kwa ajili ya hao wengine. Kanisa ambaye nimekutana na neema ya Mungu iokoayo katika jina la Yesu aliye Bwana, ninajua namna kujitoa. Ndio maana wale Yesu ambaye alikuwa anatumika nao, wale wanawake walipojifunza habari za Yesu, walijua pia namna kujitoa hata kumhudumia kwa mali zao. Ni muhimu tujue tunapokuwa na mtumishi kama huyu, uone kwamba ana ujumbe kwa ajili ya maisha yako, ana neema ya kuwezesha maisha yako, ana ujumbe katika maisha yako, anahusika, yaani ana namna ambavyo ana mchango mkubwa katika maisha yako, ana mchango mkubwa katika huduma yako, katika masomo yako, katika vision yako, ana mchango mkubwa katika maisha yako, ana mchango mkubwa katika mkoa na katika nchi. Kwa hiyo watumishi kama hawa wanaangaliwa. Watumishi kama hawa wanaangaliwa, hata huduma zao zisapotiwe. Haleluya. Support huduma kama hii. Mmesikiliza ushuhuda hapa. Watu ambao walikuwa wanaenda kwenye matibabu nchi zingine, walipe ndege, walipe matibabu, wakatoka. Wengi wameponywa kupitia mikono hii katika jina la Yesu aliye Bwana. Wameponywa kupitia kinywa, maneno, sauti ya mamlaka ambayo inatoka kwenye kinywa chao. Wamefunguliwa wengi. Wengine nimefundisha kwenye radio, kwenye television, wamenipa ujumbe hapo hapo, mtumishi, nilikusudia kuua. Baada ya ujumbe, hizo message watu wamepiga simu, naambia nilikusudia kuua, lakini ujumbe ulionifundisha ni usilipize kisasi, nimeacha. Nimeacha, niombee mtumishi. Na ninamuongoza sana toba na anaacha, na naambia nimeacha. Kuna wengine niliambia mtumishi, ninakusudia. Sasa hivi nilikuwa njiani naenda kudhuru mtu fulani, lakini nimeacha. Nilikusudia kumdhuru mfanyakazi mwenzangu, nimeacha. Nilikusudia kumdhuru mume wangu, nimeacha. Siku moja kinarushwa kipindi radio habari maalum hapo, akaniambia mtumishi, nilikuwa na vijana wapo fulani, tulikuwa tunaenda choma gari fulani la mtu mmoja ambaye tulimwona mbaya wetu, lakini sasa wakati tumejibanza mahali, nyumba hiyo ambayo alikuwa amejibanza, wanasubiri yenye giza, huyo mtu amefungulia redio ndani, anasikiliza ninavyofundisha, usilipize kisasi, mwachie Mungu atalipiza kisasi. Wanasikiliza wote wakiwa wamekaa pembeni ya nyumba hiyo. Namaliza kufundisha ule ujumbe, namaliza nawapa simu, wakaandika na basi. Ikabidi safari waliokuwa wanaenda kuchoma ile gari na kuharibu mali za watu, safari ikaishia hapo. Safari ikaishia hapo. Haleluya! Kama Yesu alivyokomesha kilio kile cha mwanamke yule ambaye alikuwa mjane, huku maiti ya mtoto wake imebebwa inapelekwa kuzikwa. Alipokutana na Yesu, msafara ukabadilika. Yesu alipomponya, alipomfufua yule mtoto wa mjane, ndivyo ambavyo na wengi wamebadilishwa maisha yao. Vilio vya watu vimekoma, misiba ya mioyo ya watu imekoma, matatizo yaliyokuwa yanatesa maisha yamekoma, familia zimepata amani na furaha kwa Kwa jina la Yesu aliye Bwana, piga makofi kwa Mungu wetu. Watu waliokuwa wameona hakuna kusoma, lakini baada ya kukutana na maono ya nguvu yenye neema, maisha yamebadilika. Watu wana biashara tumeshuhudia walivyokuwa wanasema hapa, walivyokuwa wanasema hapa, walivyokuwa wanasema hapa, shuhuda na shukrani. Sasa wana kazi, sasa wana miradi, wana kazi ya kufanya. Kwa tuna kila sababu kumrudishia Mungu sifa, utukufu na shukrani na heshima. Na watumishi kama hawa ni wakubarikiwa. Tunamrudishia Mungu utukufu na shukrani. Alafu pia watumishi kama hawa unamwambia Mungu asante kwa ajili ya mtumishi wako. Wabariki watumishi wa Mungu, watakie baraka, watakie mafanikio. Watumishi kama hao sio wakuchukia. Unapowachukia unatangaza kujibloku. Neema ambayo ina flow kutoka kwao ikufikie wewe, unatangaza uvamio na uharibifu. Mapepo yaliyo kutoka miaka na miaka, ukikata mawasiliano au ukitangaza kwamba huna karibu na madhabahu kama hii na maono mtumishi kama huyu, vitu vilivyokuwa vimekutoka, roho mbaya iliyokutoka itakurudia, magonjwa yaliyokutoka yatakurudia, makifafa yaliyokutoka yatakurudia, uchafu uliokuwa umekutoka utakurudia. Utaanza kuhangaika hasa katika kulipa gharama. Unaweza usilipe, unaweza usifanikiwe, ukaanza kuhangaika hivyo hivyo. Unajipaka mafuta, unapaka paka mdomo mafuta, unadhani una amani, kumbe una amani. Umejipaka mashanti ya mia mia usoni na mdomoni, kuonekana una amani, kumbe hakuna amani. Hakuna amani kwa wabaya, nasema Bwana. Lakini mioyo iliyoshikamana na neno, mioyo iliyoshikamana na Mungu inatenda kazi ya Mungu vizuri kwa furaha na amani. Na watumishi wa Mungu walioinuliwa na Mungu, waliyepakwa mafuta ya Mungu, waliyebeba maono kwa ajili yao. Kubeba maono na kuambia, yani amebeba majibu yako. Mungu amewaamini na amewapa. Wakujie wewe, wakuletee wewe, wakuletee wokovu wewe, wakupatanisha wewe na Mungu, wakuombea amani ya Mungu, wakuombea baraka za Mungu, wakuhubiria habari za wokovu, habari za amani, habari za upatanisho. Haleluya. Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna kipindi watu fulani walifarakana zaidi ya miaka 30. Siku moja Roho Mungu akaniambia ongea na huyu mtu. Nikaongea na yeye miaka 30. Akaniambia sasa wewe mtoto wangu Ngoy Ngoy wewe. Wameongea wazee wakubwa wenye vipara vyao na mvi zao, wameongea ya mambo wameyashindwa. Sasa wataweza? Nikamwambia mimi ni mtoto lakini mtumishi aliyejaa neema. Nitakuelekeza tu namna ya kufanya. Sitakuwa na vikao vya watu wawili watatu. Nitakuelekeza mimi namna ya kufanya. Nikamwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mpokee mume wako. Na mume nikamwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, nenda nyumbani. Wamefarakana miaka 30. Najua walishangaa. Siku hiyo nikamsindikiza yule babu. Ametandika makochi vizuri, yanang'aa, pilau inanukia, yani ameandaa sherehe ya harusi, amekumbukia bi harusi na bwana harusi. Kaleta chai hapo, nikaa nikamwambia ngoja, nikamwambia hapana, mimi na haraka, acha niondoke. Na atoka nikamwambia sasa itakuwaje sasa? Nikamwambia itakuwaje sasa, kama ilivyokuwa siku ya harusi ndio hivyo hivyo itakuwa. Barikiwa na Bwana. Kamshukuru Mungu nikaondoka. Waliendelea kuishi. Kwa hiyo tunahitaji watumishi waliyebeba maono, waliyejaa neema ya Mungu. Haleluya. Mambo mengine hakuna vikao, hakuna mazungumzo marefu. Wana majibu katika nchi zao, wana majibu katika mikoa yao, wana majibu katika Afrika, wana majibu katika ulimwengu. Haleluya. Tunahitaji watumishi waliyejaa neema, watumishi waliyejaa neema, wana maono ya Mungu, wametumwa na Mungu na wanatembea na neema ya Mungu. Yaani neema ya Mungu ndio ina majibu kwa watu wake, ina majibu kwa watu wake. Haleluya.